Kikosi cha Young African kikiwa kinawasili hapa katika bandari ya jijini Dar es Salaam kuelekea kule Zanzibar kupiga katika mchezo wake wa ligi dhidi ya Dodoma Jiji. Kumbuka tu Young African anachezea kule kutokana na kukutana kwa ratiba. Mchezo unachezwa siku moja na Simba yupo katika uwanja wa KMC, alikuwa wa kwanza kuchezea uwanja ule, lakini pia Simba Young African kutokana na hilo wao wakaamua kupeleka mchezo wao Zanzibar. Huyo ni Clement Mzize akiwa anawasili hapa anakusanya mizigo yake kuelekea kule Zanzibar kukipiga dhidi ya Dodoma Jiji. Clement Mzize ana magoli 13 nyuma ya Jean Charles Ahoua. Je, atakwenda kufanya maajabu huko na kuhakikisha kwamba anapata matokeo na anafunga pia ili kuongoza usukani katika ile safu ya wafungaji bora katika ligi yetu ya NBC Premier League. Clement Mzize tayari kuelekea Zanzibar. Lakini pia wachezaji wengine wakiwa wanawasili hapa mmoja baada ya mwingine. Huyo ni Khan Hamisi mchezaji huyo wa Young African. Khan tayari amefika hapa kuelekea Khan Hamisi kwa wao Young African. Kwao Zanzibar kule kama mchina Land Rover lakini ya Bisho. Huyo ni Clatous Chota Chama pamoja na Khalid Aucho, wakali wa mpira nao tayari wamewasili hapa. Pira kali kwelikweli, unaambiwa huu ufahari wa mwana football wakiwa wamewasili hapa. Nakwambia Khalid Aucho ni mkali wa muziki pia,
Angalia ndugu yangu hapa.
Khalid Aucho yule ni muziki.
Zipo huku.
Chota Chama
Wewe muulize.
pamoja na Farid Mkane. Tayari Young African wao ndio wanaongoza katika ule msimamo wa wafungaji bora wa Tanzania bara kwa magoli 20.
Wengi.
Baina magoli wakiwa wamekaa hapo ni
Twende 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 twende.
Khalid Aucho, Mwindanga pamoja na Mzamiru. Haya, tayari wanasema kwelikweli, shughuli inakwenda na football. Golikipa Mshery haya tayari huyu hapa tunamuona akiwasili hapa kwa ajili ya kwenda kufanya majukumu yake. Benchi la ufundi, watu wa benchi la ufundi Young African tayari wanaaga mdogo mdogo, boti ya saa 6 wakiwa wanaelekea kule Zanzibar. Mchezo ni mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. Young African mchezo uliopita alifunga Dodoma Jiji akiwa nyumbani kwake. Je, leo kesho atakwenda kufanya maajabu uwanja wa Kwakwala. Huyo ni Captain Mwamnyeto naye amefika tayari na pira lake kuhakikisha hapa yeye kuelekea kupanda boti na kwenda kufanya yale ambayo wananchi wanayatazamia. Kumbuka tu wananchi wanatamani mchezo wa kesho washinde ili waweze nzuri. Kama kijana swala nani bwana dabi Captain Nondo Mwamnyeto, dabi ya kutoka sare au wakishinda tayari wanakuwa wamechukua kombe mara 4 mfululizo, wamefikia ile rekodi ya Simba kwa miaka kadhaa hapo nyuma, maana
Hii Kennedy Chama au
sasa hivi ni Abuya tayari na yeye amefika tayari hapo kwa ajili ya kuelekea kule Zanzibar. Sio shida zao wananchi, wanashuka kila mmoja na pira lake, na sasa hivi mwenzako anakwambia sisi ndo wao ndo timu tishio na timu yenye wachezaji wenye hela kutokana na kuja kila mtu na pira lake. Sio mchezo. Mashabiki wa Young African wao wanachotaka ni ubingwa. Walter Harrison mmoja wa Young African naye tayari amefika hapa katika bandari ya jijini Dar es Salaam kuhakikisha kwamba wanapanda boti na kuelekea kule Zanzibar kuwapa wananchi furaha. Alondinga hapo na Dennis Nkane, mtoto mdogo tayari, hiyo ni gari la Dennis Nkane amefika hapa, hataki kuzungumza na waandishi wa habari. Hapa ni mchezo wachezaji wa Young African wanakwambia hawazungumzi chochote mpaka pale klabu yao itakapo waruhusu wao kuzungumza. Dennis Nkane huyo ndo Wonder Kid, inaonekana huyu ndo mchezaji comedian kuliko mchezaji yeyote katika kikosi chao, maana tunavyoona huko mtandaoni ndo Wonder Kid.
Wanaendelea kula wachezaji wa Young Africans. Wananchi wanataka ubingwa, hata mashabiki nao wanachokiamini kwao ni ubingwa. Kwamba wako tayari kupambana ili kuhakikisha kwamba wanapata kombe msimu huu. Mmoja wa benchi la ufundi huyo naye akiwa anafika hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mazuri. Huyu ndio kikosi sasa nahodha msaidizi wa kikosi cha Young Africans naye tayari yuko hapa.
Naye safarini kuelekea visiwani Zanzibar mchezo wao.
Wachezaji wanawajua, hiyo ni familia ya baadhi ya viongozi wa Young Africans, nao wameelekea Zanzibar kuhakikisha kwamba wanakwenda kuenjoy na familia zao, wanakwenda kuwashabikia au kusherehekea Young Africans kuhakikisha kwamba wanatoka na matokeo mazuri. Wanachotaka wao ni ushindi ili waweze kukaa pale juu wachonipambania kile ambacho wanakipambania. Football Max kwa timu ya Mzongeni, wachezaji wa Club nao wako hapa Maxi Nzengeli. Huyu ndio kocha msaidizi anawaambia kwamba
Kidogo
Carrymastory TV tuko hapa Uti wa Mwenda kuletea yale yote ambayo ya kimichezo.